Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Collab ya leo ni ya Schneider himself pamoja na Mrembo 2020 ambaye anasema kwenye uandishi wa muziki wa Bongo Flava sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye anamfikia in case kwenye uandishi. Ametoka kwenye Planet Bongo na yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi kupitia hii digital East Africa TV. Atuambie jambo ambalo limemleta leo kupitia East Africa Radio. Mambo madam?
Fresh inakwaje?
Bana, poa, uko poa?
Niko bie kabisa, sijui.
Safi. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, anajua na ngoma mpya, ungeweza kwanza kumwambia kwa kifupi ina content gani hiyo ngoma kwa mtu ambaye hajasikiliza bado?
Ngoma yangu mpya inaitwa In My Head. Ni mdada tu ambaye amechanganywa na mkaka kimapenzi, anashindwa kufanya hiki, anashindwa kufanya vile, anashindwa kufanya vitu vyake in general.
Yes.
So yeah.
Yeah. Ulivyoimba mapenzi yamekuchanganya kwa namna gani? Ulikuwa umepigwa stress au labda ulikuwa unashindwa hata kufanya kazi, unashindwa kula na kulala? Maana moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwenye mahusiano hasa kwa watoto wa kike wanapoumizwa, wanashindwa kufanya hivyo vitu.
Hapana, huyo ni rafiki yangu mmoja hivi niko naye karibu sana yani. Ndo kitu ambacho kinamuendesha sana mapenzi. Nikaona bwana nimtungie kitu.
Yeah. Ulimshirikisha, ulimwambia bana, kwa licho ulichoniambia ulichonihadithia nitaenda kuandikia wimbo?
Yes, nilimwambia. Na najua.
Anajua eh?
Na anafurahi kila daily na ameshafanya video zaidi ya 3 mpaka sasa hivi on TikTok.
Yeah. Situation ambayo imemkuta rafiki yako ambaye ameumizwa kwenye mahusiano kwa namna moja au nyingine, kina relate na 2020 kwenye maisha yake ya mahusiano kwa namna moja au nyingine, kuumizwa naye kwenye mahusiano
Hapana, mimi sijawahi kuumizwa. Labda nimuumize mtu. Siwezi.
kabisa.
Sinaga wivu.
Maumivu ya mapenzi hajawahi kukugusa kabisa?
Sidhani kama ashawahi kunigusa. Mwake nazidi kunenepeana, unajua hapa. Ni hatari.
Basi kama ni hivyo 20, basi haujafikia hatua ya kupenda ndo maana au?
Hapana, nafikiri nitakayempenda mimi bado hajazaliwa. Ngoja kidogo. Subiri subiri, labda next year au mwaka nani, baada ya miaka 10. You never know. Maybe tomorrow.
Watu walishangazwa sana kuandika vile kwamba we ni mmoja kati ya waandishi bora wa muziki wa Bongo Flava, hakuna mwanamke yote anayekuweza katika hilo. Tungependa ufafanue zaidi kama attack zimekuwa nyingi sana kwako baada ya kusema vile.
Yaani si unajua tena wakaka wa kiume au wasanii wa kiume wengi wanafanya back to back kwa sababu wanaandika wenyewe. Na kama wasichana sisi ni watu wa kuchukua muda, that means kuna kitu ambacho kinatufanya sisi tusiende back to back. That means tunasubiria kitu mpaka kitu kiandikwe ndo tufanye kitu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nilivyokuwa nasema hivyo kwa sababu mi pia nina experience na studio, nimeshaona watu wanafanya hivi, mimi pia nimefanya hivi, na kuna baadhi ya nyimbo mimi pia nimeandikiwa na nyingine ambazo nimeandika kama hii In My Head. So vitu ni vile vile. That's why I said that. Yeah.
So sasa hivi msanii labda akitaka bana 2020 amwandikie nyimbo kwa sababu ameshajipa hivyo vyeo bwana, ana uwezo wa kuandika kuliko mwanamke yote kwenye game ya Bongo Flava, unamwandikia kwa shilingi ngapi labda?
Hapana, bado sijawaza ile kumfanyia mtu kazi, lakini sidhani kama mziki unahitaji mambo mengi kama hivyo kwamba bwana mimi nitakuandikia vipi kama unamwandikia mtu pesa hawezi kupita hiyo njia unataka kumpitisha. You never know. Mwache mtu a figure out by him or herself.
Wapo ambao wengine wametafsiri kwamba kusema vile kama ume disrespect baadhi ya wasanii wengine wa kike ambao wapo pia wanafanya vizuri kama wewe, Zuchu, Nandy, Ruby, Maua Sama ambao wanaaminika pia wana uwezo mkubwa wa kuandika ngoma kama hizi za watoto wa kike.
Mimi sijamdisrespect mtu yeyote na hao watu bado naongea nao na watu tu washikaji zangu mpaka sasa hivi, so hawajachukua chochote personal. It's nothing personal there. Yeah.
It's a game tu, si ndio?
It's just a game.
Yeah.
Yeah, you can never hate the player.
Yeah. So mpaka sasa hivi una ngoma ngapi 2020?
Mpaka sasa hivi na ngoma 3. Na ngoma 3.
Any plan kuachia EP labda album, moja kati ya vitu vikubwa wasanii wavifanya sana sasa hivi?
Tuachie kwanza EP, kitu kinaitwa EP. Yep. That's for sure.
Yeah. 2020 ulisema umepanga kwenye nyumba milioni 56, watu walinukuu hivyo.
2020.
2020 ilikuwa.
Umesema 2020 nimesema.
Nimesema 2020, nimetaja jina lako 2020. Ulinukuliwa umesema umepanga kwenye nyumba milioni 56. Ni kweli au ilitokea tu bahati mbaya umesema vile?
Listen. Pale akati tupo kwanza nimepiga mahesabu vizuri nikaambia milioni ngapi? 34. Wow, wakazidisha na madabo na masifuri. Me I was like, yo, I'm just going to chill out here. I'm not going to say shit. Do whatever you got to do.
So, ni kweli lakini unalipa hiyo kodi ya milioni 34.
Nalipa kodi milioni 34, lakini matumizi yangu yanaweza kazidi zaidi ya hivyo kwa sababu mimi na vitu vingi sana na mtoto nasomesha. Yeah.
Okay, tuzungumzie kwanza hii kodi afu kwenye matumizi pia. Hii kodi ni kwa muda gani? Kwa mwezi, kwa miezi sita?
Niko mwaka ndio inakuwa milioni 34. Yes.
Yes.
So, watu wamejiuliza labda Tweni anasema amepanga milioni 34 kwa mwaka. Vipi kama hii hela asingeenda kuwekeza labda kwenye ardhi, angejenga moja kwa moja labda, kwa sababu ni pesa nyingi kwa milioni 34 unaweza kupata sehemu yote ya kulala na kuamka.
Wanajua, sidhani kama wangefanya. Wewe unawezaje kwa mtu kwenda kukaa Bagamoyo huko mbali saa zote? Mimi ningekaa mbali napata depression. Siwezi kukaa mbali. Bora nikae kwenye town kama pale Victoria, jua ni rahisi eh. Gari imepita wi wi wi, kelele hiki hiki hiki. Kuna interview hapa hapa nimeenda hivi. Sasa imagine ingekuwa natoka Bagamoyo mpaka huko.
So ile milioni 34 kwa sababu uko unakaa Victoria.
Yes.
Na nyumba yako umejenga wapi?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Bagamoyo mbali kwa kweli.
Jamani.
Matumizi zaidi ya milioni matumizi 2020
Lakini it feels good kwamba una nyumba and stuff hivyo hivyo. Yeah, it feels good.
matumizi ya milioni 34 kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi au unapo pia ni kwa mwaka?
Hiyo yote kwa mwaka yani. Mimi nimeinclude kila kitu. And then ambaye ataweza kuchanganua achanganue, kwa sababu huwezi kusema kwamba wiki hii natumia, yani wiki hii nimetumia shilingi fulani. Super single.